Wapendwa, tunalo tumaini moja katika Bwana moja, tuna imani moja katika ubatizo moja, tumeunganika kama familia katika maisha ya parokia.
Kijana hapo penye huko mtaa unafaa umtumikie God kwa hii time yenye wewe ni youth.
CWA ni akina mama wa Katoliki ambayo wamekuja pamoja wakiwa na lengo moja ya kusaidiana.
Kama baraza la kichungaji ikiongozwa na mwenyekiti ambaye ni mimi, huwa tuko na mipangilio.
Regina Coeli simply means Mary, Queen of Heaven.
Je, wajua neno parokia linapata mizizi yake kutoka lugha ya Kigiriki, yaani mkutano wa waumini? Katika makala ya Paroko na Parokia tunakutembeza katika parokia tofauti ili tukujuze zaidi kuhusu imani na huduma za wanaparokia. Ungana nami kila Jumatatu saa 1:30 katika runinga ya Capuchin.
Ungana naye Arbe Bonaya katika makala ya Paroko na Parokia kila Jumatatu saa 1:30 usiku.
Njoni waumini wote, njoni, njoni tufanye shangwe, njoni tumfanyie shangwe mwamba, mwamba wa wokovu wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa runinga ya Capuchin, na karibu katika kipindi cha Paroko na Parokia. Leo kwenye makala hii tunakuletea awamu ya pili tunapokutembeza katika parokia Mtakatifu Anna kwenye eneo la Kibiko katika jimbo kuu Katoliki la Nairobi. Ikumbuke kwamba katika awamu ya kwanza tulipata maelezo na historia fupi ya parokia hii kutoka kwa viongozi tofauti tofauti wakiongozwa na Baba Paroko Padri Thomas Akelo. Leo wanaotufungulia jukwaa ni chama cha wanawake wa Katoliki, chama kilichoanzishwa mwaka 1982 kwenye jimbo Katoliki la Ngong. Na je, jukumu la chama hicho kwenye parokia hiyo ni lipi?
Chama cha wanawake hapa kilianzishwa mwaka wa 1982. Kilianza kule Ngong. Wanawake wa hapa walikuwa wanaenda Ngong kushirikiana na wengine huko, kwa sababu hapa hakukuwa na kanisa. Lakini wakati kanisa lilijengwa, wakawa wamerudi hapa wale ambao walikuweko wakati huo, na wakaanzisha hicho kikundi na kimeendelea mpaka sasa.
Je, utaratibu ni zipi za kujiunga na chama cha wanawake wa Katoliki almaarufu CWA kwenye parokia hiyo?
Na katika kanisa letu pia tunakuwa na mafundisho ambayo inatusaidia kuishi maisha yetu vyema katika nyumbani zetu. Kwa hivyo ni wito ambao uko, wito ambao unakusaidia wewe mwenyewe kuishi maisha mazuri katika kanisa, Ukristo wako, na pia unaweza kusaidia wengine wakaishi pia maisha mazuri kama hayo.
Mavazi yao ni kitambulisho chao kulingana na Bi Margaret Nyakobi ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho. Wanachama wanayo mavazi maalum yanayowatofautisha na waumini wengine. Bi Nyakobi alichukua nafasi yake kutufafanulia zaidi kuhusu mavazi yao.
Kila mama ambaye anataka kujiunga na kikundi chetu tunamkaribisha Jumapili ya tatu ya kila mwezi, ndio tunakuanga na mkutano wetu. Na anapokuja huko anajitambulisha na anasema anataka kuingia chama. Anaposema anataka kuingia chama, tuna waunganisha wakiwa wengi, alafu tunaanza class. Na hiyo classes ni mafundisho sasa CWA ni nini na kile unatakiwa kuwa kama mwana CWA. Wakati anapokuja akianza mafundisho, ndio tunampatia kitambaa moja ya white ambayo imeandikwa Kibiko Parish, na ndio hii unaona huyo akiwa nayo. Kitambaa ya white ambayo imeandikwa Kibiko Parish ni ya yule mama ambaye ameingia CWA na ameanza mafundisho, kuelezewa CWA ni nini na ni nini unahitajika kufanya. Alafu anasoma kwa miaka 2. Akishamaliza miaka 2 Ndio tunakuja tunakuwa na ibada katika kanisa ya kumuingiza katika CWA. Anafanywa sherehe ambayo tunasema ni commissioning. Ile kitambaa mtu anapewa ya commissioning ni kitambaa kama hii. Hii ndio tunakufunga hiyo siku, unavaa hiyo kitambaa. Sasa hiyo ndio ishara ya kuonyesha wewe umeingia CWA. Pia kuna kuanga na badge ambaye utakuwa ukivaa. Inakuwa kama hivi, lakini sasa hii yangu ni sweta ambayo tumenunua kutoka kwa Dinari. Kila mama anastahili kuwa na kitambaa kama hiki, lakini badge inakuanga kama hiyo. Hiyo siku ya commissioning anapewa hiyo kitambaa ya blue. Pia sasa tunamtoa ile ya white, tunampea hii na tunampea hiki kitambaa. Hiki kitambaa nacho ni cha kuonyesha sisi tuko katika national. Tumekuwa registered, tunakuwa registered katika parish, katika deanery, katika diocese na katika national. So kama siku ile tuko na maaskofu wote wamesema tuende Subukia, tunavaa kitambaa kama hiyo na kuna nguo yake ambayo tunavaa. Tunapokuwa tunaenda katika deanery ya diocese tunavaa hii kitambaa. Then hii ni yetu ya maombi. Tunakuanga na siku zetu za maombi. Tunapokuwa tukienda siku za maombi, tunafunga hiki kitambaa. Kama hujafungwa kitambaa rasmi ile ya commissioning, unakuja na yako. Wale wanasoma watakuja na ile kitambaa ya white siku za maombi. Sisi wengine wote tunavaa hii ya maombi ambayo ni ya parokia.
Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na kwa kuhitimisha, alisifia umoja katika chama hicho, haswa ifikapo utendakazi wao katika kanisa.
Tunajivunia umoja wetu kwa sababu tunaposema kuna jambo ambalo tutafanya, tunajivunia kwa sababu sisi tunashirikiana kwa pamoja. Chama chetu kina zaidi ya members more than 140. Lakini sisi wote tukisema tunafanya jambo, tunashirikiana kwa pamoja. Hakuna yule ati anasema hii hili hatutafanya ama ni. Tunashikana kwa pamoja na tunafanya hilo jambo. Na hiyo ndio imeweza kutupeleka mbali.
Katika parokia hii kuna kikundi maalum kinachofahamika kama Legio ya Maria, na hapa pia tunakutana na viongozi wa kikundi hiki na tujue zaidi hasa kikundi hiki ni wakina nani ama ni wakina nani wanaweza jiunga na kikundi hiki ama jukumu lao kuu ni ipi. Kikundi hiki kilichoanzishwa kunako mwaka 1921 kwenye mji wa Dublin. Kwa maelezo zaidi kuhusu kikundi hicho, tulizungumza na mwenyekiti wa kikundi hicho ambaye ni Michael Kinuthia.
Na kikundi cha Legio ya Bikira Maria kilianza zamani kama mwaka wa 1917 huko Dublin, Ireland. Alafu kikaja hapa Kenya na kikaanzishwa huko Nairobi katika kanisa la St. Peter Claver. Sasa kutoka huko sasa ndio kikaingia katika jimbo la Ngong. Alafu kikaja Kibiko sasa ikiwa ni parokia ya Kibiko sasa ambapo tuko. Sasa huko ndio wakatutuma sasa na kuanzisha kikundi hicho katika parokia yetu.
Kulingana na yeye, jukumu lao kuu katika parokia ni kuhudumia wote wanaohitaji msaada wao, hasa wagonjwa walio hospitalini.
Legio hii, Legio ya Bikira Maria ni ya kanisa Katoliki ambao ni kikundi kinafanya kazi hasa kusaidia mapadre katika kazi yao. Na kazi tunazozifanya sana sana sisi hutembelea masipitali kuwatembelea wagonjwa na manyumbani katika parokia yetu, na kuna kazi nyingi zaidi tunazozifanya hasa kuinua roho za watu walioregea katika imani, na pia sisi hutembea katika sehemu zingine ambao kunao watu ambao wanahitaji ile sakramenti ya ndoa.
Aidha alisema iwapo mmoja angependa kujiunga na kikundi hicho, lazima awe amepokea sakramenti zote za kanisa Katoliki.
Katika kujiunga na Legio, hasa sisi wa Legio tunapokea wale watu ambao wamefunguliwa kupokea sakramenti katika kanisa.
Mtu ambao hapokei hawezi kujiunga na kikundi hiki, kwa sababu ile tu inawafanya hivyo ni kwa sababu tunaziinua roho kugeuka kwa Mungu. Sasa ikiwa basi unaingia na hupo ukiwa katika kanisa haushiriki sakramenti za kanisa, utawezaje kuinua mwingine na wewe bado hushiriki? Sasa tunakuwaga tunajiunga na wale watu wanajiunga na Legio ni wale ambao wanapokea katika kanisa na sakramenti zingine za kanisa. Ndio. Ndio. Ningetaka kuongeza nikisema hivi. Kikundi hiki.
Kwa kuhitimisha, alituelezea tofauti baina yao kama wana Legio wa Bikira Maria na Legio wa Maria, kikundi ambacho kinapatikana zaidi magharibi mwa Kenya.
Kikundi hicho kinajiita Legio ya Maria kilitoka katika kanisa Katoliki na kilitoka upande wa huko, upande wa Kisumu, wanajiitaga Legio Maria Aoko. Sasa lakini hata wakati walipokuwa katika kanisa Katoliki ni kule kutotosheka katika pengine tuseme kifedha, wakaona sasa watoke, lakini hata ikiwa walitoka, kundi hili la kanisa Katoliki ambao ni tunaita Legio ya Bikira Maria, lakini wale wanajiitaga Legio Maria, na tofauti ya rosari yao ni tofauti na hii ya kanisa Katoliki. Sasa hiyo ndio utofauti wa Legio Maria na hii, lakini hata ikiwa walitoka bado sisi tungali tunaendelea, kwa sababu hatuwezi, kwa sababu hati walitoka katika kanisa na sisi tutoke. Hapana, Legio Maria ingali inasimamia na kumfanya Mama Bikira Maria kuwa kiongozi na jemadari, na ndio unasikia tukisema kuwa tunaita Legio ambao maana yake ni jeshi. Legio ni jina la Kirumi ama la Kitaliano, lakini maana yake Legio ni kusema jeshi ya Maria kwa Kiswahili sanifu.
Kwa upande wa wanakwaya, tuliweza kuongea na Bi Pauline Ocheng, mwenyekiti wa kikundi hicho. Bi Ocheng alitaja kwaya kama kikundi maalum kinachosaidia kiongozi wa ibada kwa kuhamasisha liturujia katika uimbaji.
Wanakwaya ni wale ambao wanatumia talanta yao wa uimbaji katika kanisa ili kuifanikisha Injili.
Aidha alisema kwaya ni wito, huku akihimiza wote walio na wito wa uimbaji kujiunga na kikundi hicho.
Uimbaji ni wito, na unajua ukiwa na huo wito ndani ya roho, haki hata siku moja bila kuimba unasikia tu kuna kitu umekosa. Kwa hivyo ningehimiza tu mtu yeyote ambaye anajua vizuri ako na wito, tumikia wito wako ili usije kuulizwa maswali siku nyingine.
Katika parokia hii pia kuna kikundi kinachounganisha watawa kutoka mashirika mbalimbali. Kwa maelezo zaidi kuhusu kikundi hicho, tulimhoji mtawa Zena.
It is mostly, majority of the congregation, they are all those who are working with the vulnerable families, the parish, and also the Catholic and non-Catholic people. Yeah. So a part of that one, there is catechism. There are fathers, brothers, seminarians, novices who are dedicated to catechism. There are sisters who are dedicated to the choir. There are sisters who are dedicated to the Sunday school, PMC. There are sisters now who are running schools and fathers. There are also sisters who are running and hospitals. So that is the way which we try to put together our charisms in the Catholic Church of St. Ann Parish.
Aidha alisema kinachotofautisha kikundi hicho na waumini ni kwamba watawa wana wito wa kutumikia Mungu kwa maisha yao, jambo ambalo linawafanya kuacha familia na mambo mengine ili kuitikia wito wao.
But when we talk about what is religious life, it is a specific call which we leave our houses, we leave our home countries, we leave our families to join a specific congregation.
And there we profess the three vows of chastity, poverty, and obedience. And we live fraternal, which means common life, sharing everything together. Nothing is mine, nothing is yours. So that is what marks the difference between us and the Christian. The Christians also, they are dedicating their life to the Lord, but at their own way of reality, their own way of serving the Lord with their own families.
Vijana ni mawe yaliyo hai katika kanisa. Kwa upande wa vijana, tulikutana na Mary Njeri anayewakilisha mwenyekiti wa kikundi hicho. Binti Njeri alituelezea jukumu lao kuu katika kanisa.
Tuna majukumu mengi katika kanisa, kuendeleza kanisa na pia kuinspire vijana wengine waweze kuja kanisani na pia waweze kugrow spiritually. Na pia tunasaidia sana kanisa upande wa usafi, na pia tunaallocatiwa duties kama jumuiya tu za kawaida. Na pia tunachangia pia katika harambee, maybe family days, siku za michango hapa na kule. Pia youth tuna participate sana.
Katika kikundi hicho kuna vijana wanaofanya kazi na kuna wale walio shuleni. Je, tofauti zao ni zipi?
Tofauti ya wanaofanya kazi ni hiyo at least hapo unakuanga guarantee kuna event ama mchango kanisani, wanatusaidia pakubwa sana, wanatusaidia na pia wanakuwa responsible kucontrol wale wako shule. Na unakuta mwanafunzi akitoka shule anakuja kanisani, hatuwezi kuwa tuna pressure aitishe mzazi pesa za harambee, pesa za kuenda mahali ama pesa za... So wale wako wanafanya kazi ndio wanachangia pakubwa hapo. Tuna support wale wadogo wetu wenye wako mashuleni wakija.
Kwa kumalizia, alihimiza vijana kuepukana na mambo ya hapa duniani, lakini wampe Mungu kipaumbele katika chochote wanachokifanya.
Ushauri wangu ni kwamba maisha yanapita, bado tunaendelea kuzeeka, na msingi wako kanisani ndio ina determine vile utakavyo grow. Mimi naweza penda kuambia vijana waje kanisani, wakuwe devoted kwa majukumu ya kanisa.
Katika parokia hii pia kuna kikundi cha watoto wa misionari wa Utoto Mtakatifu ama ukipenda PMC. Kikundi hiki kilianzishwa ulimwenguni mwaka wa 1846. Hapa nchini kilianzishwa mwaka wa 2008 na aliyekuwa mchungaji wa jimbo kuu la Nairobi, Askofu Mkuu mstaafu Mwadhama John Kardinali Njue. Madhumuni ya kikundi hiki ilikuwa ni kuokoa watoto wote wanaopitia dhulma mbalimbali katika jamii bila kuangalia msingi wa dini au kabila. Zaidi kuhusu kikundi hiki tulikutana na Bi Mary Wairimu ambaye ni mwalimu ama animator wa PMC katika parokia hii. Alianza kwa kutuelezea kuhusu namna ya kujiunga na kikundi hicho.
Iwapo mmoja angependa kujiunga na hiki kikundi cha watoto, sisi huwa tunachukua watoto kuanzia umri wa 0 year to 14 years. Anafaa kukua mtoto mwenye amebatizwa, na pia akiingia kama hajabatizwa anafuata mafunzo ya dini na anaweza kubatizwa, anaweza kujiunga na hiki kikundi.
Aidha, alitaja watoto kama nguzo muhimu katika kanisa, kwani bila watoto hamna kanisa. Pia alihimiza wazazi kuhamasisha watoto wao kujiunga na kikundi hicho.
Kuhusu watoto, tunaona ya kwamba kanisa ambalo halina watoto halina kuendelea, kwa sababu hawa wazee wanaenda wakiondoka. Kwa hivyo sisi tunahimiza watoto wengi waingie kanisani, na ili kwamba kesho tukuwe na kanisa, tukuwe na mapadri, tukuwe na masista. Otherwise kama hatuna watoto, vikundi vingine vyote kwa kanisa zinaenda zikiisha.
Hapo ndipo kikomo cha kipindi cha Paroko na Parokia. Kumbuka kwamba hii ni awamu ya pili ya makala kutoka Parokia Mtakatifu Anna, eneo la Kibiko katika Jimbo Katoliki la Ngong. Endelea kutazama runinga ya Capuchin, kituo nambari 1 ya imani na maadili ya Kikristo.
Pendwa, tunalo tumaini moja katika Bwana moja, tuna imani moja katika ubatizo moja, tumeunganika kama familia katika maisha ya parokia.
Kijana hapo penye huko mtaa unafaa umtumikie God kwa hii time yenye wewe ni youth.
CWA ni akina mama wa Katoliki ambayo wamekuja pamoja wakiwa na lengo moja ya kusaidiana.
Kama baraza la kichungaji ikiongozwa na mwenyekiti ambaye ni mimi, huwa tuko na mipangilio.
Regina Coeli simply means Mary, Queen of Heaven.
Je, wajua neno parokia linapata mizizi yake kutoka lugha ya Kigiriki, yaani mkutano wa waumini. Katika makala ya Paroko na Parokia, tunakutembeza katika parokia tofauti ili tukujuze zaidi kuhusu imani na huduma za wanaparokia. Ungana nami kila Jumatatu saa 1:30 katika runinga ya Capuchin.
Ungana naye Arbe Bonaya katika makala ya Paroko na Parokia kila Jumatatu saa 1:30 usiku.